Mchezo wa Ngao ya Jamii, mchezo ambao unaashiria kufunguliwa kwa msimu mpya wa 2019 2020. Mbali nami nipo pamoja na afisa habari kutoka AZAM FC Jaffa Idi Maganga, lakini pia nipo na afisa habari wa kutoka katika klabu ya Simba Haji Manara, lakini pia kulia kwangu kule yupo mwenzetu ambaye anaitwa Kaposo Mwambuli. Yeye kwa upande wake anatokea katika taasisi ambayo inaendesha kampeni inayofahamika kwa jina la Nyumba ni Choo, na ndio maana mnaona kwamba kwenye matangazo yetu mengi wakati huu tunazungumzia kuhusiana na swala zima la Nyumba ni Choo, na hata nyuma hapa kwenye bango naona kuna kitu hicho kinaitwa Nyumba ni Choo. Kwa hiyo ni kampeni hiyo ambayo inaendelea na mwenzetu ndio yuko hapo. Kama ambavyo tunafahamu kwamba wanapozungumzia nyumba ni choo, maanake tunazungumzia swala zima la choo kilicho bora, choo kilicho bora kwa maana kwamba kinakuwa na sifa mbalimbali zipatazo 5 hivi. Ndio maana na sisi basi tumeingia kwenye kampeni hiyo ya Nyumba ni Choo. Tutakuja kuizungumzia zaidi kampeni hiyo hapo baadaye, lakini kikubwa leo ni kuhusiana na kuelekea kwenye mchezo huo ambao maandalizi yanakwenda vizuri na tunasema kwamba maandalizi yamekamilika kuelekea kwenye mchezo wenyewe ambao mchezo huu utahusisha AZAM FC dhidi ya Simba Sports Club, na mchezo utachezwa Jumamosi ya Agasti 17 na mchezo utakuwa ni saa 1 za jioni. Tiketi tayari tumekwisha sema kwamba zinauzwa kwa kiasi cha shilingi 5,000 kwa maana ya mzunguko, ambako ndiko kunakobeba mashabiki ama watazamaji wengi zaidi. Kwa hiyo utaona kumekuwa na kiingilio hicho cha kawaida kabisa, na kuna kiingilio kile cha VIP B pamoja na C ambacho chenyewe ni shilingi 10,000. Kwa hiyo watazamaji wanaweza kuendelea kukata tiketi zao kuelekea katika mchezo huo ambao utachezwa saa 1 za jioni. Masala yote ya kiusalama yako vizuri, utaratibu mzuri wa kuweza kuingia uwanjani, lakini kikubwa waje kushuhudia mchezo huo wa ufunguzi wa msimu. Ni mechi kubwa ambayo inafungua msimu kwa sababu inamkutanisha bingwa wa kombe la FA kwa maana kombe la shirikisho la Azam na bingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo mchezo huu kusema kweli umebeba jambo kubwa la kufungulia msimu. Kwa hiyo ni vyema watazamaji kwa wingi wao wakaweza kujitokeza kuelekea kwenye mchezo huo katika siku hiyo ya Jumamosi, na muda kusema kweli ni mzuri kwa sababu imewekwa muda wa jioni. Maanake ni kwamba pale ambapo unakuwa umekamilisha masuala yako ya kifamilia na mambo mengine, basi unaweza kujisogeza uwanjani kuweza kushuhudia mchezo huo, kama ambavyo tunafahamu kwamba licha tu ya kwamba ni mchezo wa kufungua msimu, lakini timu hizi manake ni kwamba katika msimu huu zinakutana kwa mara ya kwanza, timu zote zikiwa zimefanya usajili wake kuelekea kwenye ligi kuu. Bila shaka itaonyesha pia taswira ya msimu wa ligi utakuwaje kwa maana ya 2019 2020. Asanteni pia waandishi wa habari za michezo ambao mmekuwa mkisupport masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na shirikisho pamoja na klabu zetu hizi. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana na tunaamini pia kwa namna moja ama nyingine kuelekea kwenye ufunguzi wa msimu pia mambo yote ambayo yanahusiana pia na waandishi wa habari yanaelekea vizuri, na pale ambapo yatakamilika pia tutaweza kuwafahamisha. Nisizungumze maneno mengi sana, nikaribishe pande hizi mbili ambazo zinakwenda kukutana katika siku hiyo ya Jumamosi, tujue kutoka katika klabu zao ambazo zinaendelea na maandalizi ya kuelekea kwenye msimu mpya wa ligi, mpaka sasa mambo yanakwenda namna gani.
Shukuru Mungu kwa kukutana tena katika hadhara hii. Ni hadhara kubwa, vyombo vya habari vimekuwa vingi vya kutosha. Sidhani kama kuna mtu ambaye anafanya michezo hajafika hapa katika hadhara hii ya leo. Tuwashukuru TFF kwanza nao vile vile kwa kuweza kuandaa kitu kama hichi, kitu kizuri, kitu ambacho kitawapa nafasi kubwa wale ambao watashuhudia tukio hili zito ambalo hii tunakutana hapa. Kwa upande wetu sisi kama Azam Football Club, kwanza tunashukuru Mungu Timu ilikuwa safari, imerejea salama, na baada ya kurejea ni kwamba timu ipo kambini kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya Simba. Ni mchezo ambao utakuwa na ushindani, of course kila mmoja anahitaji kujenga heshima. Charity Shield ni kitu kikubwa sana kwa wale ambao wanafuatilia wenzetu Ulaya jinsi gani wanavyochukulia umuhimu wa mchezo kama huu ambao tunaenda kucheza siku ya tarehe 17. Kwa hiyo niseme tu kwamba baada ya kurejea ni kwamba timu ya Azam imeingia kambini kujiandaa na mchezo huu wa Simba. Ni mchezo ambao kwa upande wetu sisi kama Azam Football Club tutautumia zaidi na zaidi kwa maana ya kufanya marekebisho baada ya kucheza mchezo wa kimataifa kule Ethiopia, na mwalimu vile vile anahitaji kufanya marekebisho kipindi hichi ambacho tupo kambini, lakini marekebisho haya atayafanya kwa kuangalia jinsi gani mwelekeo wa timu baada ya kucheza na Simba, kwa maana ya kuangalia tusirudi nyuma kule tulipotoka, tunahitajika kama Azam tuende mbele zaidi. Kumbuka tu kwamba tuna mchezo wa marudiano dhidi ya Ethiopia tarehe 24. Kwa hiyo mechi ya Simba hii ni very sensitive kwetu, kwa wachezaji wenyewe wanafahamu kwamba umuhimu wa mchezo huu, kwa maana kwamba kila mmoja anatakiwa aonyeshe uwezo wake, na ndio dira ya mechi yetu kuelekea mchezo wa kimataifa ambao unakuja. Simba tumekutana nao mara ya mwisho katika ligi, of course tukatoka sare bila kufungana. Ulikuwa ni mchezo mzuri na mchezo wa ushindani. By that time wakati tunakutana na Simba, Simba wao walikuwa wanahitaji zaidi ushindi dhidi yetu, lakini wakashindwa kutufunga, tukatoka sare. Of course kulizuka maneno mengi sana baada ya mchezo ule wa mwisho kwamba Azam imeibania Simba, lakini tuliwajibu kwamba mchezo wa mpira hauna favorite kwa mtu mmoja. Mchezo wa mpira ni mchezo ambao kila mmoja anaingia uwanjani ili apate matokeo mazuri, kwanza awape furaha mashabiki wake, lakini vile vile kama timu unaposhinda, maana yake unajenga rekodi katika timu yako kwamba umeifunga timu fulani. Kwa hiyo so far so good, tuko vizuri. Tunaisubiri tarehe hiyo ifike tuweze kwenda uwanjani kupambana dhidi ya Simba Sports Club. Of course as Azam Football Club tunawaheshimu Simba kwa shauri ni club, ni timu ambayo bingwa wa nchi. Vile vile msimu uliopita kwa mashindano ya kimataifa wenzetu wamefanya vizuri sana mpaka hatua ambayo wameweza kufika. Kwa hiyo tunawapa heshima hiyo, lakini football is about 90 minutes. 90 minutes ndizo ambazo zinaweza zikatoa jibu who is who katika football. Kwa hiyo tusiongee maneno mengi sana, ni kuwataka kwanza mashabiki kuja uwanjani kwa wingi mchezo huo. Tayari hapa msemaji wa TFF tayari ameshatuambia kwamba nini ambacho msimu huu slogan ya mechi hii, na kila mtu amesikia. Kwa hiyo so far so good, hatuna majeruhi ambao tumerudi nao, kila mmoja yuko vizuri. Ukimuondoa Aggrey Morris, Mudathir Yahya, hawa ni majeruhi wa muda mrefu ambao hawatu participate katika mechi hii kutokana na kwamba taratibu za kidaktari na utabibu bado muda wao wa kucheza haujafika kurudi uwanjani. Kwa hiyo kikosi ambacho kilikwenda Ethiopia kwenye mashindano ya kimataifa ndicho kile ambacho kitacheza na Simba Sports Club katika mchezo huu wa ngao ya jamii ambao tunautarajia inshallah panapo majaliwa tucheze siku ya tarehe 17. Kwa hiyo tunaendelea mazoezi, mwalimu Etienne pamoja na mwalimu Idi Cheche of course wametupa matumaini kwamba kwa jinsi kikosi kwamba hakina majeruhi, kwa hiyo wana kikosi kipana cha kuweza kuipanga timu na kuhakikisha kwamba tunakwenda kucheza na Simba, tunakwenda kutoa upinzani wa kutafuta ushindi. Ushindi maana yake ni furaha, hamna kingine zaidi ya hiyo. Ushindi ni furaha, kwa maana kwamba ukimfunga mtu unapata furaha na timu inakuwa inazidi kujijenga kwa maana ya kujiamini zaidi. Tunaamini kwamba Simba wao wako wengi uwanjani, hilo tunaliamini according sisi tulivyo, bado hatuna mashabiki wengi sana, lakini timu yetu kama utaona au mmeshuhudia juzi tu tulicheza Ethiopia, wale wenzetu uwanja ulikuwa umejaa takribani wanafika watu 60,000 mpaka 70, jinsi walivyocheza, walivyojipanga kuja uwanjani kushangilia timu yao. Kwa hiyo na sisi vile vile tunaamini kwamba kwa wachezaji wetu walivyokuwa majasiri, uwanja ulijaa vile na tukaweza kupoteza kwa bao moja, lakini timu imejenga ujasiri mkubwa kucheza mbele ya mashabiki wengi kama wale ambao mlishuhudia, na wenzetu kule Ethiopia wanajua mashallah kushangilia kutokana na jinsi gani wanavyojipanga. Kwa Kwa hiyo kuna vitu ambavyo timu imeweza kupata experience. Kwa hiyo tunatumai vile vile siku tarehe 17 uwanja utajaa kutokana na wenzetu hapo wengi sana. Kwa hiyo haitotutisha hiyo kujaa kwao uwanjani. Sisi tunafahamu kwamba mchezo mpira dakika 90 na jinsi gani ambavyo wao wamejipanga ndivyo ambavyo wanaweza kucheza na kuweza kupata ushindi uwanjani. Asanteni sana.